Ripoti zile zipo nyingi. Kwa tukasema hapa ambako sasa ndo Julai hii imeshakuja na ligi imechelewa kuisha, maanake Julai ndo inabidi mjue sasa mikataba ya wachezaji na kila kitu, mipango ya timu. Alafu baada ya hapo August pre-season ianze. Lazima kocha awepo hapa, apitie ripoti zote ajue. Ehe, na uzuri kocha wetu mpya anaifahamu Yanga. Nimezungumza naye akaniambia Yaani anaifahamu vizuri Yanga.
Umeshamkata juu kwa juu tayari. Jina lako bovu, unaweza kutajia jina la mwanzo.
Hadi mimi kaniambia na kujua wewe ni mzee wa masimango.
Huyu kocha ametokea hapa hapa.
Nakujua wewe ni mzee wa masimango, kwa hiyo utanisaidia kupeleka moto kwa watu, nikamwambia usijali. Wewe njoo tu ushinde, mengine niachie. Kwa hiyo atapata ripoti yote, apate muda wa kutosha kupitia ili sasa evaluation yake na yeye ituongoze sisi. Ndio maana nimetamka kauli jana na watu naona kama hawaamini. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Hussein asubuhi, mpira wetu una uongo mwingi kiasi cha kwamba ukiongea ukweli unaonekana uongo. Mimi nimwambia watu